Taasisi ya Free from Addiction ya wilayani Korogwe imetoa elimu ya kupambana na madawa ya kulevya kwa wanafunzi wa shule za msingi zilizopo wilayani humo. Akizungumza na wanafunzi wa shule ya msingi Manundu Mazoezi, Bwana Abubakari Kishatu kutoka taasisi ya Free from Addiction amesema.
Iwe pombe ikiisha mwilini, kesho mwili unatafsiri, unataka tena. Mwili unamwambia akili, kanitafutie tena njia na njama, njia na njama, ili niweze unitibu, ili uweze unitibu. Kwa maana hiyo wazungu wakasema huu ugonjwa ni ugonjwa wa mwili na akili. Yoyote yule mwenye kutumia kilewesho, iwe bange, iwe pombe, iwe mirungi, uwe unga, atasimama Dr. Ngoda atawaelezea aina ya madawa ya kulevya. Nimejaribu tu kuwagusia. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atatumia kilewesho anakuwa yupo kwenye utumwa wa mwili. Mwili unataka na akili nayo inatafsiri, kanitafutie.
Miongoni mwa wanafunzi waliopata elimu hiyo hapa wanaeleza.
Kwanza, madawa ya kulevya ni sababu ambayo inasababisha kupoteza nguvu kazi ya taifa. Pia husababisha umaskini na kusababisha mwili na akili kuwa katika hali ambayo sio ya kawaida, na pia husababisha madhara kwa watu. Kama unaweza ukatumia madawa ya kulevya alafu akili ikavurugika ukaenda kufanya mambo ambayo yasiyofaa katika jamii na kujisababishia madhara. Naambia wasiweze kupata vishawishi wakaweza kutumia madawa ya kulevya na kushindwa kutimiza ndoto zao.
Nimejifunza jinsi ya kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya. Kitu ambacho nitakishikilia ni kutimiza ndoto zangu na kuacha mambo mabaya, kuvuta madawa ya kulevya.
Rehema Ramadhani ni mwalimu wa shule ya Manundu Mazoezi. Hapa anawataka wazazi na walezi kuwa karibu na watoto wao kwa kufuatilia mienendo yao.
Wanafunzi hawa wamepata hii taaluma ya madawa ya kulevya ambayo itawasaidia wao wenyewe kujikinga kwa kuepukana na vishawishi vya watu ambao wanatumia madawa ya kulevya, kwa sababu wameelezwa mbinu mbalimbali za kuweza kuepukana na watumiaji wa madawa ya kulevya. Lakini pia tunawashauri wazazi wawalinde watoto wao, watambue marafiki zao ni akina nani, maeneo gani wanapendelea na muda gani wako mahali gani, kwa sababu wewe sasa ukajua mtoto labda yuko kwa rafiki yake anasoma, kumbe mtoto huyo tayari yuko kwenye magenge ya watu wanaotumia madawa ya kulevya, au hata kwenye mabaa kule wanaweza wakapata vishawishi ya kuambiwa leo kuonja kidogo au vuta sigara kidogo, kiasi kwamba baadaye itakuja kuwa mraibu wa vitu wa matumizi hayo.
Daktari Lucas Ngoda ni miongoni mwa watoa elimu ya kupambana na madawa ya kulevya. Anaelezea lengo la kutoa elimu hiyo ngazi ya msingi.
Tumeanza na shule ya msingi kwa sababu lazima tumwangalie kwanza mtoto. Tunapoamini mtoto bado hajaanza kuingia katika kutumia madawa ya kulevya. Kwa endapo tutamjulisha nini maana ya madawa ya kulevya, nini maana ya uraibu, addiction ni nini, atakuwa yeye mwenyewe anaweza kuyajua madawa ya kulevya na jinsi ya kuyaepuka asiyatumie ili asiingie katika uraibu wa madawa ya kulevya. Vile vile tunaanza kuwapa elimu ya madawa ya kulevya shule ya msingi ili kutunza amani ya nchi yetu, vile vile na kukinga vikundi vya kihalifu, watoto kujiingiza katika vikundi vya kihalifu kama vile panyarodi, watoto wa ibilisi, ubaya ubaya. Ndio maana tumekuja kutoa elimu kwa shule ya msingi kwa sababu tunajua kwamba bado hawajaanza kuingia huko kuliko kuanza na sekondari, kwa sababu tukianza sekondari kuna watoto wengine au vijana wengine tutakuwa tushawapoteza.
Mtazamaji wa Nchi Yetu TV, ni kutoka hapa shule ya msingi Manundu Mazoezi, ambapo taasisi ya Free from Addiction imekuja kutoa elimu juu ya madawa ya kulevya, namna ya kudhibiti na kupambana na madawa haya ya kulevya katika shule hii ya Manundu Mazoezi. Kutoka hapa shule ya msingi Manundu Mazoezi, mimi ni Edward Msumari wa Nchi Yetu TV.